Ndiyo. Ndiyo bana. Ndio.
Mahakama ya Wilaya ya Iringa imemhukumu kifungo cha maisha na fidia ya shilingi milioni 10 mkulima Ramadhani Musa Chewa mwenye umri wa miaka 34, mkazi wa Pawaga, kwa kosa la kumwingilia kinyume na maumbile ya mtoto wa kike wa dada yake mwenye umri wa miaka 12 aliyekuwa akisoma darasa la nne katika shule ya msingi Mboliboli. Akitoa hukumu hiyo katika mahakama ya wilaya, hakimu mkazi mkuu Saidi Ali Mkasiwa amesema mtuhumiwa alitenda kosa hilo Aprili 4 mwaka 2020. Siku ya tukio mtuhumiwa alikwenda kusalimia kwa dada yake na akawa analala sebuleni. Ilipofika siku ya tatu, dada yake alikwenda kuchota maji asubuhi, ndipo mtuhumiwa akaingia chumbani alipokuwa amelala mtoto na kuanza kumlawiti. Mwendesha mashtaka wa serikali Nashon Simon aliomba mahakama kutoa adhabu kali kutokana na mtoto kufanyiwa kitendo kisicho na maadili cha kuingiliwa kinyume na maumbile, lakini pia kitendo hicho kimemwathiri kisaikolojia mtoto huyo na kimaumbile pia, na adhabu akaitaka iwe fundisho kwa mtuhumiwa na wote wenye tabia kama hizo. Aidha, mahakama ilipompa nafasi ya kujitetea mtuhumiwa Ramadhani Musa Chewa aliomba apewe msamaha wa kifungo, na upande wa fidia alisema ana shamba lake hekari 1 lipo eneo la Pawaga na atamfidia mwathirika. Hata hivyo, mahakama ikamkuta na hatia na imempa kifungo cha maisha na fidia ya shilingi milioni 10. Mimi ni Bakari Chijumba, mwenzangu ni Edwin Tiziri.